Zima ndoto ambazo unakwenda kama tai, unaicheki hatari ya kilicho kinakufukuza, unaicheki kwa chini, afu kabla hakija kufikia, haujafika mwisho, unaamka. Mungu anakuambia umesogea sana mbali na hatari zinaweza kuyakuta maisha yako. Hatari yoyote aidha iliyokuja iliyopita au inayokuja mbele yako haitakuwa na uwezo wowote juu yako. Keep up. Ongera. Unageuka kulia na kushoto. Hivi jana juzi nimeshije? Nimefanyaje? Nimeumbaje? Nimekaje? Ile namna ni kazi sana. Keep up. Hebu shikilia hapo hapo, mfike hapo. Mbinguni ni juu ya vyote, juu ya wote, juu ya hali zote zenye hatari ya namna yoyote ukiwa duniani. Mimi naambia Biblia awe ndio mwalimu, na kusudi jema la Mungu liwe ndio mwalimu, sio wazungu walichoongea, sio walichoongea. Makanisa gani yalihubiri kuhusu mbinguni? Wako wapi? Wana maombi yale yalikuwa naomba, wana ibada zilizokuwa nafanya, kwa sababu walinoti vibaya. Mbinguni ni kuwa juu ya vyote, juu ya wote, kufunua ile hekima, yale maarifa, ule uwezo, zile nguvu, yaani vile vyote vinavyotajwa Mungu anavyo, kionekana kimoja baada ya kingine kwenye mwili wako. Na aliona mtaishi sawa sawa, hutazeeka. Hii miili inayokuwa na kuelekea kama inaelekea kuzeeka, hii inakuwa kwa sababu kuna mara tunataka twende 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 twende, kuna mara tukishika pa hutazeeka. Ndio maana Musa kaanza uokozi miaka 80, anafika miaka 120, nguvu haijapungua kwenye mwili, jicho haijapofuka. Mwisho wa siku Mungu kamcheki, kana jamaa kabeba mzigo mpaka mwisho, kachoka, yuko pa mwisho. Sasa Musa njoo mlimani. Alikwenda mlimani ndio kwa sababu basi njoo tutawale kwenye ulimwengu usioonekana. Kimoja hakuzikwa, hakuzikwa. Mimi nasema alizikwa na Bwana. Ni lugha imekuwa imeshindwa watumie lugha hivi sasa. Kwa sababu amezikwa na Bwana, wakatuma watu kwenda kutafuta, hakuona kaburi, amezika. Mimi shida yangu nao nawaambia nyie msimtaje Musa kama Musa wa ajabu, Yesu kama Yesu wa ajabu, Elia kama Elia wa ajabu. Hamna. Hamna. Wale watu walifika zile picha, walifika zile hatua kwa kulinda picha. Mimi nani?